Okay. All right. Bado siku ngapi tumalize mwaka?
Siku chache sana. Inategemea tu na mipango yako.
Yeah.
Mwaka waga ni mrefu kutokana na vitu na mipango na mikakati na matokeo yake, lakini pia unakuwa mfupi kama vitu vingi tayari unajua unavyo vya kufanya.
Okay.
Usipokuwa na cha kufanya, mwaka unakuwa mrefu sana.
Yeah. Mm.
Ukiwa hauna unacho cha kufanya, mwaka unakuwa mfupi sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa sisi wenye vya kufanya, mi bado siku chache.
Bado kama miezi 10 hivi na siku 17.
Umebakiza miezi 10. Eh.
Siku chache sana, siku chache
Tumalize mwaka eh.
Mm.
sana. Inategemea na ubize wako.
Eh.
Mungu tu atubariki wote tuwe bize.
Tuanze kupigia kabisa hesabu kwamba Christmas ya mwaka huu itakuwa siku gani?
Kwa kweli mtu angalie.
Friday.
Itakuwa ni Ijumaa.
Eh.
Okay, sitokuja kazini.
Na hamna kitu tutakufanya.
Na hamna kitu mtanifanya. It's Christmas, baby.
Eh.
Let it go rest.
Lakini mwezi wa Ramadhani tu ndo uko around the corner.
Huwa hapo.
Ramadhani inaanza around the corner. Kwa hiyo
Siku chache, si ndio?
Inaanza tarehe ngapi inavyoonyesha? Inakadiriwa kuwa tarehe ngapi?
Juma inakaribia. Eh?
Nadhani 20 na kitu bado.
Kwenye tarehe 20 ya Februari.
Yes.
Wakristo wao
Eh?
itategemea na kuandama kwa mwezi.
Itategemea na kuandama kwa mwezi.
Wakristo nafikiri wao kama wameshajua hivi kuanzia tarehe 18
Hapo yenyewe ni kabla kidogo.
Pasaka.
kufunga.
Ah.
Sasa si wanafunga kwa
Kwaresma.
Eh.
pamoja.
Sio Pasaka hiyo. Mtamu
Sasa
Yeah, bana.
tena.
mkubwa kanifurahisha sana, yuko mbali sana na hivyo vitu.
Yeah, si nilikuwa nawaza, si unajua kuna
Anaanza sikukuu.
nimezipeleka kwa mafungu.
Mi nimependa aina yako ya uwazaji.
Eh.
Nzuri sana. Mnamfahamu kuna jamaa anaitwa Kelvin Kibenje.
Uh-huh.
Sijui kama mmeshawahi kumfahamu eh? Aliandika kitu nikaona kama ni interesting nikilete hapa. All of us are millennials humu ndani.
Yeah.
Ni watu wazima ambao sio watu wazima kabisa.
Eh.
Tuna ukatikati yetu.
Eh.
So alisema millennials umezaliwa kati ya 1981 hadi 1996. Inasemekana hiki ni moja ya kizazi bora zaidi kuwahi kutokea na huu ndo upekee ulioko nao.
Okay.
Akasema ni kizazi kilichoona na kuishi dunia kabla na baada ya teknolojia, which is true.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo tunaelewa biashara ya vitu vingi, teknolojia inavyokaa, lakini akisema millennial mzuri anaweza kuuza mtaani Kariakoo na akaingia mtandaoni pia akafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo that makes us special.
Okay.
Which labda mtu ambaye amezaliwa kizazi X inawezekana mitandao isiwe kitu ambacho kikamfanya akawa comfortable.
Yeah.
Lakini hapo hapo mtu aliozaliwa kwenye generation Z inawezekana amelean in kwenye mitandao zaidi kuliko kwenye vitu vingine hivi.
Yeah.
Okay.
Kwamba sijui kwenda Makariakoo kuuza kupambania kombe.
Mm.
Inategemea, lakini kwa millennial tunaweza tukacheza kote. Akasema ni kizazi cha problem solvers, sio cha kufuata mkumbo.
Okay.
Hizi sifa hizi ndio maana wanasema startups nyingi, biashara za mitandao na freelancing zimeanzishwa na millennials.
Mm.
Umeona sifa hizo?
Yeah.
Wana ubunifu unaokanganya akili pamoja na hisia.
Okay.
Millennials hawauzi bidhaa tu, wanauza story, experience, brand. Ndio maana wanang'ara kwenye branding, content marketing na education businesses. Kwa sababu wana hicho kitu.
Okay.
Sio kizazi cha kujichetua tu au kile cha kupuuzia mtandao kibiashara. Tunakijua kizazi cha kujichetua kina
Okay.
Mm.
mshana.
Mm.
Tunawajua. Lakini anasema wana uelewa mkubwa wa pesa kuliko vizazi vilivyotangulia.
Yeah.
Okay.
Do you believe that?
Mm. Spingi kabisa. Maliza nitakupa nitagusia.
Sawa, akasema wanajua uwekezaji, wanajua assets na wanajua passive income. Interesting. Lakini pia anasema ni kizazi kinachopenda uhuru kuliko cheo. Millennials wengi hawaguswi sana na title, wanaguswa na ile freedom, wanataka muda wao, maamuzi yao na pesa zao. Ndio sababu ujasiriamali, biashara mtandaoni na personal brands zinawavutia sana. Lakini wana uwezo mkubwa wa kujifunza upya, relearn. If kuna jambo inabidi walirudie, wanaweza wakafanya. Ndio maana utaona wengi kazi wanazofanya sio walizosomea shuleni, ila wako vizuri.
Mm.
Kwa hiyo akamaliza hapo na akasema millennials tujipe maua yetu.
Safi. Ni kuanzia umri wa miaka Waliozaliwa kuanzia 81 mpaka,
Kwenye hiyo Yes, kuanzia waliozaliwa 81 mpaka 96.
Yeah.
yani watu wenye umri waliozaliwa kuanzia mwaka 1981 mpaka 96 ni sahihi, na ndio maana
Hao ni umri gani mpaka mingapi?
kuanzia
81 na umri gani sasa hivi?
81 anaweza kuwa ana zaidi ya miaka 40. So hajafika 50, lakini anaweza akawa anakaribia
Hajafika 50 lakini. 48, 45.
45. Alizaliwa mwaka 81 na alizaliwa mwaka 96.
45, okay. Tunajua umri wake ndo anaingiza 30.
Miaka 30 sasa hivi, yeah.
Hajafikisha, ndo anakaribia kuingiza.
Kweli?
Na mwaka huu inategemea mwaka huu ni miaka 30.
Miaka 30 bwana. Sasa inategemea tu amezaliwa mwezi gani.
Okay, so Januari mwezi wa pili wote wana miaka 30.
Yeah.
Mungu wangu. Ehe.
Hiyo fact ya kusema kwamba tumeiona teknolojia ya namna tofauti ni kweli. Kipindi ambacho tumezaliwa hapo katikati tumekuta hamna TV zenye nyingi, hata ilikuwepo zilikuwa chache,
Ni kweli.
Yeah.
na mpaka tukaja kuona kuanzia madishi, kuanzia antena mpaka sasa hivi kwenye vingamuzi sijui na vitu vingine mbalimbali.
Tumekuja sisi kuzaliwa kwetu tumeikuta simu, mitandao ndo imeanza kwetu, yani vitu vingi.
Simu ndo inaanza. Yeah, lakini kingine ambacho ni kizuri ambavyo nimeona hajavigusia, hata malezi ya watu ambao wamezaliwa miaka ya 80, 90 hapo mpaka mwisho 96, malezi yao yalikuwa makali mazuri. Yaani kuna baadhi ya tabia ilikuwa mzazi wa mwenzako anaweza kukufokea. Yaani mzazi wa jirani akiona kuna kitu hakijakaa sawa, anaweza akakusema na ikawa issue, na nyumbani pia ukachapwa nyumbani kwenu.
Yeah. Na akaja mpaka nyumbani kwenu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini 96 kuja juu mtoto wa mtu aguswi, si shuleni si wapi.
Agusu, yes.
Kwa hiyo unaweza kuona hata kimalezi ilikuwa nzuri, hata kiimani watoto wengi walikuwa wana follow up ile mzee akisema ni masjidi ni masjidi, ni kwenda Sunday school ama
Madrasa wamekaa sana, Sunday school sana, ni kweli.
kwa hiyo ni watoto fulani wanajua mema na wanajua mabaya vizuri. Kwa hiyo ni maua sana.
Yeah.
Hichi kizazi cha sasa hivi hatukisemi sana, lakini ukikiangalia kuna wengi hata hawajui jumuiya ni nini. Na unakuta wamepokea hadi vipaimara. Wengi hawajui baadhi ya mafundisho ya dini zao na ni wakubwa
Na kuna wengine kabisa ambao wana mtizamo tofauti kabisa na dini.
na dini.
Yes, hawaamini kwenye dini asilimia nyingi.
Umenielewa eh? Na tabia, yani hata tabia wa sasa hivi wanasusa. Kuna video nimeiona iko mtandaoni inamuonesha kijana mdogo anachapa fimbo kaburi la mwalimu wake.
Mm.
Anasema huyu mwalimu alikuwaga ananichapaga sana, ngoja nimuoneshe naye nitakavyomchapa. Yaani kitu fulani ukikiangalia mtoto au mtu ambaye amezaliwa 95 kurudi nyuma asingeweza kufanya. Ila huyu anajirekodi kabisa, anakuwa proud kuonyesha anachapa kaburi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vidogo vidogo vingi ambavyo kutokana na utandawazi vimewafanya wao kuona ni right kufanya. Wakiona kwenye dunia sisi kidogo, hata kuna baadhi ya vitu tulikuwa wanavifanya watoto wengine huko. Mataifa ya nje waliviruhusu toka zamani, ila kwetu kwa sababu kulikuwa mna internet ya kutuonyesha kirahisi kwamba ni vitu sahihi kufanya, huenda tulikuwa tufanye.
Nakuelewa, nakuelewa.
So kwa mapinduzi ya teknolojia yamewafanya wao wameona kuna baadhi ya vitu vingi kama ni haki kwao kufanya.
Kuna kitu alikiongea akasema kwamba tunajua hela zaidi. Tunajua matumizi ya hela, kitu kama hicho amesema, lakini inanichanganya sehemu moja.
Mm.
Ngoja nisome vizuri. Kina uwezo okay, achana nayo. Ni kizazi kilicho uelewa mkubwa wa pesa kuliko vizazi vilivyotangulia. Yaani kwamba tuna uelewa mkubwa wa pesa, lakini tukifikiria miaka ya nyuma, naona kama wazazi, watu wazima wa miaka ya nyuma waliweza sana kwenye maisha haya ambao ukiangalia system the way vitu vinaenda, mzazi, mtu alikuwa anaweza akawa ameoa akiwa kijana very young, akawa na nyumba, akapambana, akawa na mashamba, akawa na yani akawa ana assets mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Lakini naona kwenye vizazi hivi vya sisi kama bado tuna struggle kwenye hivyo vitu. Kwanza in terms of like ukiangalia sijui habari za ndoa, sijui za nini nini, wengi sana wameshavuka labda 30 huko ndo wameanza kufikiria habari za ndoa kwenye hichi kizazi.
Yeah.
Lakini naona kama vizazi vya nyuma unakuta mtu alikuwa na miaka 20, 22 tayari kashaoa, kashapambania na nyumba yake, yani ama naona vitu tofauti.
Ujue tofauti unakuja vipi? Sijui, huu ni mtazamo wangu unavyowaza kwa akili yangu. Baada ya miaka 80 maisha yalibadilika, watu, ongezeko la watu lilikuwepo. Kabla ya 80 kurudi nyuma, hata nafikiri 70 hata na zaidi, ilikuwa babu yako akiona sehemu anajikatia, anasema hapa ni kwake, anamuita mdogo wake, wanakaa pembeni, wengine ni miji ilikuwa inaendelezwa kwa staili hivyo.
Mm.
Kwa unaweza kuta ndani ya kijiji kimoja Ndugu fulani au ukoo fulani umekaa mtaa fulani na
Nakuelewa.
Yeah.
wakawa hawana noma.
Wengine waliachiwa hadi na wazazi na nini.
Na nyumba moja unaweza kukuta mnakaa mmezaliwa 10, hamgombani, nyumba haina vyumba vingi, mnalala mle ndani na mnasoma na mna survive vizuri. Ila baadaye maisha kuanza kujitegemea, kila mmoja anataka chake. Mko watoto 10, kila mtoto anataka naye ajenge kumfanya mzazi wake ajisikie proud. Ile ndio ikafanya nafikiri sasa hii mtawanyiko, unakuta wengine hawafanikiwi sasa mwisho kujenga, ardhi inakuwa hivyo issue tena inakuwa deal. Zamani ulikuwa unaweza kujikatia. Baada ya hapo ardhi inabidi uwe na pesa fulani ndio imiliki. Uwe ufanye kazi ndio uweze kumiliki. Kuna point moja ameiongelea akasema ya kwamba ni watu ambao walikuwa hawana elimu kubwa, lakini walikuwa wanaweza kufanya biashara kubwa na wakapata hela nyingi. Which is true. Ukomavu wa maisha ambayo walitulea hayakuwa kwamba kuna watu hawakufanikiwa kusomeshwa, ila walitengenezewa mazingira kwamba unatakiwa uwe na chako, uwe fulani, uwe mtu, uwe baba. Kwa mtu anajiongeza, anajitafuta, anapata kitu, anakuwa. So wengi nafikiri kwa kwenye mfumo kwa ile ya wao wazee kuweza kuwa na nyumba, sisi watoto tukaja kushindwa kuwa na nyumba tukiwa na maisha haya na tuna kazi, wakati wao walikuwa wana kazi. System ya maisha yao ilikuwa imekaa ni kirahisi sana, kijamaa jamaa.
Kama iliwaruhusu vitu kuwa happen. Nakuelewa, umeongea point kubwa kweli.
Ilikuwa imekaa kijamaa jamaa. Sisi huku kwetu kidogo imekuwa challenge, na tunavyozidi inazidi kuwa challenge.
Tuko kwenye capitalist world. Yes, I agree. Yani kila kitu sisi tunakipigania haswa. Yani ni tofauti.
Sasa hivi hatununui viwanja tena, tunanunua apartment.
Ni kweli.
Yaani ni mtu mmoja ananunua kiwanja anawajengea nyumba, mpambane hapo.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo unaona transformation inavyozidi kwenda.
Nakuelewa, nakuelewa.
Tunavyofika huko mbele sijui itakuwaje.
Panazidi kuwa noma zaidi.
Hey, noma.
Nahisi lakini pia kizazi kingine ambacho kinaweza kikawa bora ni kizazi cha millennials, watoto wao. Kwa sababu sisi bado tuko kwenye, tumefundishwa labda adabu, heshima na baadhi ya vitu, lakini tume experience vitu vingi, so tunaingia kwenye kuwa wazazi tukiwa tunajua vitu vingi sana, kwamba unamleta mtoto lakini unamwelekeza, yani unajua njia nyingi.
Na kabisa kabisa.
Kwa mfano mitandao pia sawa, itaendelea kukua, lakini hautokuwa.
Eh.
Sisi zamani tulikuwa tunaweza tukamwambia mzazi unaomba hela ya kununua Bunsen burner. You cannot do that now. So it's different kwa sababu una experience na nini.
Eh.
Mtoto wangu mimi anaweza akaja akaniambia anataka kununua systematic AI. Yaani unataka kusemaje? Yaani nitakuwa tu na majibu na maelezo ya aina fulani ya kuelewa kwamba haijakaa hivi.
Eh.
Na watu wazima, ni waite watu wazima, maana mtu wa 81 ni mtu mzima sana. Watu wazima ni utu uzima.
Wa 81 na miaka 45 kaka. That's a young man or woman. Sio mtu mzima kabisa.
Ni utu uzima Frida.
No, huyo ni kijana mdogo.
Kama mtoto wa 96 tunasema ana miaka 30, yani ambaye sisi tulikuwa tunamuona mtoto, sasa hivi tunaambiwa na
Utu uzima by the way sasa hivi na wa zamani ni tofauti. Kwa nini mnazeesha watu?
sasa huu unaona utofauti. Kijana ambaye ana miaka, ambaye amezaliwa 96, amezaliwa 97, ambaye ana miaka 29.
Eh.
Akipata mtoto kuanzia miaka yake 25, kwanza kumbuka wanakuwa na miili mikubwa. Hawajakuwa na experience ya maisha magumu kama vile ambavyo hawa watoto wa kizazi cha nyuma waliwahi kuwa nayo. Walishawahi kuona mnakula chapati moja, watu wanne mnakatia ile mnagawana, ama mnakula ndazi moja kwa hivyo na mnaishi na mna survive.
Mm.
Wao wamekuta sehemu ambayo kila mtoto ana plate yake ya chakula. Wamekaa na wenyewe wanapata watoto wanawapeleka zaidi mbele kuliko kuwarudisha nyuma. Wao sio wamezaliwa kwenye meza moja wanashare sahani.
Yeah.
Basi wakiendelea hivyo hivyo na kwenye maisha yao wanamfanya mtoto wake hichi ni cha fulani, hichi ni cha fulani. Huyu ana allergy na hiki, huyu ana hivi. Sisi zamani hata ulikuwa na allergy, mzazi aongee mara mbili. Ndio maana mzazi alikuwa aandae fimbo. Sijui kama umeshakaa na mzazi ambaye anapanda mti nje ya nyumba yake, mti wa fimbo.
Ni kweli.
Yaani kwamba huyu mti ni fimbo, hizi fimbo ni maalum kwa ajili ya fimbo zenu.
Yeah.
Ila sasa hivi mzazi hata kumchapa.
Sisi kwa tuna mtipisi kwetu. People wa blue balaa.
Umeona? Kwa zamani kulikuwa kuna namna fulani ya kidiscipline ambayo unafundishwa au unavyolelewa. Hata ukija kupata mtoto wako unajua namna. Watoto wengi kizazi kingi cha kuanzia 96 hicho 97 kuja juu, wao wenyewe kwa sababu walilelewa kwa style, wamekuta kuna kula chips mayai, kula kwenye sahani yako, wanazidi kuwapeleka na wenyewe watoto wao hivyo. Ndio maana inakuwa issue. Kama unafuatilia, fanya follow up.
Yaani hapo inakuwa issue gani sasa?
Wazazi sasa, si ndio wazazi sasa kwamba yani hawawezi kuelekeza watoto wao tabia nzuri. Yani wao wamekuja wenyewe wamekuta
Of course hata ndio maana nasema millennials sisi ndo na ni rahisi zaidi kuwa bora, wazazi bora kuliko hao wa nyuma kweli. I agree.
Oh, tafuta hata vijana sasa hivi ambao wanaenda wanaenda kwenye baadhi ya maeneo ya msingi kufuata vitu labda vya elimu. Sisi zamani tulikuwa tunaenda kwenye sinema, yani wanakuja mfano kijijini au wilayani pale au sehemu yoyote, wanapeleka sinema zile, mnapewa elimu juu ya baadhi ya vitu mbalimbali. Sasa hivi kuna mtoto gani hata kama kwenye internet tu unamkuta amekaa na mzazi wake anamfundisha elimu juu ya baadhi ya vitu?
No, ni wako, lakini ni kila mtu ana aina yake ya kulea.
Ila wako watoto ambao wanapata hizo experience vizuri tu.
Yeah.
Yani
Kuzi apply maybe labda ndo zinakuwa issue. Si kwa ubaya na si kauli yangu kwamba ni kauli ya wote, ila inanichanganya sana kama watu wazazi wa 97 96 walikutana baa, mtegemea nini? Sio kwa ubaya kwenye amapiano fulani hivi, unanielewa sijui.
Ila inakuwa tofauti kidogo.
Wakati zamani ilikuwa ukikutana na mtu babako kwanza anakuuliza mmejuana vipi? Yaani ukienda kumtambulisha mtu unaulizwa mmejuana vipi? Unataka background ya familia yao ndo utaoa. Sasa hivi mnabebana kwenye mapiano, kesho mnapostiana Instagram, kesho kutwa dada mtu anaenda kusema nyumbani yeye bana fulani nimeona na mpenzi wake mtandaoni.
Sasa hivi nyewe wa nini tu?
Yeah.
Nyumbani wanakuuliza ndo unampeleka.
Siku hizi watu wanapeleka wapenzi wao nyumbani, sijui wanawezaje. Yaani mtoto anakuletea, "Dad, this is my girlfriend." Coffee.
Yeah. Lakini pia hata wakati mwingine nimeona kwenye kizazi cha sasa hivi au kwenye maisha ya sasa hivi wengi wanakutana na wapenzi wa watoto wao kabla hawajakutana nao.
Ni kweli.
Asante.
Si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu kama mimi ni baba na mtoto wangu ana Instagram na mimi na Instagram, naanza kumuona wameweza kupostiana, wako vacation, wameenda wapi.
Na mpenzi wake kabisa huko mitandaoni.
Kwa hiyo mimi nakuwa nimemjua mpenzi wa mtoto wangu kabla hawajakutana.
Kabla mjakutana. Mbaya.
Unaweza kuimagine generation baada ya Generation Z, kizazi baada ya Gen Z na kizazi baada ya Gen Z vitakuwa ni ya lifestyle gani?
Inategemea. Itakuwa very weird kiukweli. Yani Alpha nahisi wanaweza wakapata msaada zaidi kwa sababu unajua Gen Z hawajazaliwa na millennials, eh?
Okay, tuiweke sawa. Generation Millennials ambazo ni sisi tumeanzia mwaka 81 mpaka 96.
Eh. Ndio.
Generation Z, Gen Z wameanzia 96, 97.
Mimi niko hapo Generation Z ambao ni sisi wakina nani?
Gen Z wameanzia 97 mpaka mwaka 2012.
Ndio.
Alafu kuna 2013 mpaka 2025, hao wanaitwa Generation Alpha.
Alpha.
Da.
Alafu kuna kizazi ambacho wanasema kinaitwa Generation Beta. Sawa?
Alpha wengi ndo wamezaliwa na millennials.
Ambao itakuwa ni 25 mpaka mwaka 2040.
Alpha wengi wamezaliwa na millennials. Kwa hiyo mimi naamini generation ambayo itakuja kuwa bora ingine ni hiyo ya Alpha. Kwa sababu millennials sisi kuna vitu ambavyo tunavyo tulijifunza,
Itachukulia mabaki kidogo.
Yeah.
tutatamani tuwa install watoto wetu pia. Generation Z ndo watakayetuharibia wakina Beta. Yaani ni wazi wazi kabisa kutokana na tabia zao na baadhi ya vitu walivyokuwa navyo.
Ah, sema huko tunakoelekea.
Lakini sasa kingine,
Unakumbuka kuna kauli walikuwa wanaongeaga wazee wanasema, vijana wa siku hizi walikuwa wanatuambiaga sisi. Yaani wenyewe walikuwa wanatushangaa namna ambavyo vijana wa siku hizi tunawashangaa wenzetu.
siku hizi ndo sisi tunasema vijana wa siku hizi.
Na walikuwa wanatushangaa sana milegezo, sio kuvaa jinsi iko huku chini kwenye magoti.
Lakini I think pia kuna concern moja kubwa sana ambayo maisha ya sasa hivi hayatupi muda wa kuishi na watoto kwa ajili ya kuwafunza.
Kabisa.
Kwa hiyo so whatever you think, hata wewe kama generation millennial au kama ndo utakuwa mzazi Gen Z au nini, ni ngumu sana kuja kumtengeneza mtoto wako, atatengenezwa na dunia.
Ni kweli.
Yaani ile kipindi kile tunaambiwaga mtalelewa na dunia, sasa hivi ndo tunawalea watu na dunia kweli yani. Kwa sababu ya ubize big time.
Maana atataka apate elimu nzuri, utampeleka kwenye elimu nzuri kule shuleni, utamwambia hakuna kuchapwa.
Lazima ufanye kazi.
Mwambie baba achapwi mtoto.
Lazima yani ili wewe uweze kuwa comfortable kukaa na kupata nafasi na watoto wako, itakubidi at least masaa hata labda useme masaa 3 ya kukaa na mwanao. Sasa wewe jiangalie kwenye maisha yako, labda kwenye kazi ambayo unaifanya, unamaliza unaenda asubuhi saa 12 unabidi utoke kutokana na foleni, si ndio?
Yeah.
Unaingia ofisini saa 2. Saa 12 utoke na foleni ukakimbie ufike ofisini. Hapo saa 12 watoto unaweza kuta bado hawajaamka. Au hata kama wameamka hamna chances ya kukaa pamoja.
Au siku hizi watoto wanaenda shule mapema, Frida, mapema sana, saa 11 wanakuacha nyumbani, hata saa nyingine baba umelala.
So wanaweza imagine. Kwa hiyo wakakuaga wakasepa. Haya, saa 10 na hiyo saa 12 wewe ndio unaondoka nyumbani, ukafike kazini labda saa 2, kazi yako ifanye uimalize. Kwa sisi ambao tuna hustle na tunahitaji zaidi, labda kazi itaisha saa 2 au saa 1 usiku. Utoke ukae barabarani kwa foleni, na maisha yanavyozidi kuendelea, magari yanazidi kuongezeka, umbali unazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Na hapo pia ukitoka sio rahisi sana ukaenda nyumbani, itabidi uende ukapambanie kombe la sehemu nyingine upate hela zaidi ili mtoto wako akasome shule fulani fulani, mke afanye hivi, sijui nini na nini. Unarudi nyumbani saa 5. Time ya kukaa na watoto wako utaipata saa ngapi? So obviously hatutokuwa watu ambao tunawalea watoto wetu. Nani watawalea?
AI, mitandao, maisha, kitakachotokea kitatokea nini? Next show. Hii imeshamalizika.
Da. Anyway, kuna jamaa kaumiza kichwa kidogo. Anatufikirisha. Anasema kizazi cha Generation Alpha, yani kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2025 waliozaliwa hiyo time, maisha yao yatakuwaje? Watakuwa na teknolojia tangu kuzaliwa. Kwa hiyo watatumia sana AI, robot, smart homes, unajua zile. Unabonyeza tu geti linafunguka, sio unafanya nini, ndio vitakuwa vitu vya kawaida kwao. Hawatokumbuka dunia bila internet au dunia bila smartphone.
Ni kweli.
Alafu wanasema elimu itakuwa ya kidijitali zaidi. Masomo yatakuwa yanapitia VR, na AI itakuwa inafundisha pia watu binafsi. Lakini pia watajifunza sana kuhusiana na coding na teknolojia tangu utotoni. Kazi zitabadilika sana. Kazi nyingi za kawaida zitafanywa na mashine. Ubunifu, akili ya kihisia na uongozi vitakuwa muhimu sana. Changamoto ambazo watakutana nazo ni uraibu wa teknolojia, addiction, shinikizo la mitandao ya kijamii wataishi nalo sana, na mabadiliko ya tabia nchi na ushindani wa kimataifa. Sasa wale wa generation beta, wale ambao wanazaliwa kuanzia mwaka 2025 na kuendelea mpaka mwaka 2040, hicho ndo kitakuwa kizazi ambacho wanasema maisha yao yatakuwa ni yani AI itakuwa ni sehemu ya kawaida kabisa ya maisha. Watakuwa na AI kama msaidizi binafsi, yani kama ambavyo unamwajiri msaidizi binafsi. Huyu jamaa ndo anasema kwamba watakuwa na AI kama personal assistant tangu utotoni.
Sio mchezo.
Lakini pia wanasema uamuzi mwingi wa maisha utakuwa unasaidiwa na AI. Lakini pia kutakuwa na smart cities. Miji ambayo ni smart. Kama ambavyo tunaona smartphone na nini na nini, itakuwa ni miji smart. Kutakuwa na miji ambayo ina magari yanayojiendesha.
Ndo smart city.
Tumeshaona sasa hivi kuna magari yanajiendesha yenyewe.
Yes.
Lakini japokuwa hayafanyi sana, lakini yanafanya, yameanza. Si ndio?
Yeah.
Haya, huduma nyingi zitakuwa automatic, hospitali, usafiri, biashara, na kazi za baadaye wanasema zitakuwa nyingi mtandaoni. Watu watafanya kazi kimataifa bila kuhama nchi. Hello.
Sio mchezo.
Hiyo picha ya baadaye ni hatari.
Hatari hapa tu Tanzania sasa hivi ushafunguliwa mgahawa ambao una roboti. Roboti anahudumia, anafanya service hapa Bongo.
Hapa Tanzania.
Tayari.
Tayari.
Ishaisha hiyo.
Sasa hebu niambie. Ila la msingi sana la zaidi, popote pale, uwe ni Generation Z ama B ama whatever, malezi, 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 hasa kwenye issue ya discipline na kiroho, ni vitu vya kujenga sana ndani ya nyumba, yani kwa nguvu yoyote ile. Huwezi kumchapa, huwezi kufanyaje, lakini mjenge awe na discipline nzuri na kiroho, ajue awe anamjua, itamsaidia hivi vitu vingine vyote akija kukutana navyo duniani hawezi kumtikisa.
Fundishe Mungu. Sisi imetusaidia sana, it keep us grown.
Yeah.
Sure.
Yeah. Sema hapo kwenye ma smart na nini, imagine generation beta watakuwa ni generation ambayo wanaishi kwenye dunia ambayo ni smart. Unajua hata juzi kati hapa walifanya majaribio ya gari linalopaa. Sio ndege.
Ah.
Gari linalopaa. Wameshafanya hiyo miaka kadhaa, hata hapa nyuma walishatangaza.
Sio mchezo.
Mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi, walileta ndege ambayo inatumia mwanga, inatumia nguvu ya sola, nishati ya sola peke yake. Si ndio?
Ishe chaji.
Ni noma.
Kuna ndege za AI zinazojiendesha zenyewe.
Akasheshe sana.
Yaani tunalo.
Usha
Nimeona wana teknolojia ya kutengeneza viatu vya kutembea juu ya maji. Nimeona sana hiyo. Yaani mtu anavaa vile viatu afu anatembea juu ya maji kama kwenye ziwa au bahari.
Yaani sijui vitu vipi vitakuwa vipya kwa kweli.
Kwamba watu watakuwa anapanda maboti kwenda Zanzibar au?
Mtu anatembea zake, anavaa buti tu anaenda zake Zanzibar.
Anafanya mazoezi mpaka Zanzibar, imeisha hiyo. Chezo nini?